Kwenye suala ama kongamano la Jubilee ni kuwa kikundi kinachoongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta cha chama cha Jubilee kimewafurusha wanachama 12 katika juhudi za kubadili kamati kuu ya kitaifa ya chama hicho iliyodhibitiwa na waaminifu wa Kenya Kwanza. Katika mkutano wa taifa wa chama cha Jubilee uliofanyika leo, kikundi kinachoongozwa na Kenyatta kiliwaondoa katibu mkuu msimamizi Kanini Kega, Sabina Chege na Joshua Kutuny na wengine wanaoegemea upande wa Kenya Kwanza.
Katika vuta ni kuvuta ya kisiasa iliyojitokeza katika uwanja wa Ngong Racecourse hii leo, katika mkutano wa kitaifa wa wanajumbe wa Jubilee, kikundi kinachoongozwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta kimewafukuza wanachama 12, nia ikiwa ni kubadili muundo wa kamati kuu ya kitaifa ya chama hicho.
DJ Low, DJ Low, DJ.
Katika mkutano wa wawakilishi wote wa Jubilee uliofanyika leo, maafisa waliounga mkono Kenya Kwanza walifurushwa, Kanini Kega akiwa miongoni mwao. Joshua Kutuny, Naomi Shaban, Jimmy Angwenyi, Kinoti Gatobu, Nelson Dzuya, Rachel Nyamai na Sabina Chege ni baadhi ya wanachama walioondolewa.
The following positions or the following individuals are the individuals who are holding positions that and they have shown that their loyalty is not with us but with others. One, Jimmy Angwenyi, Mheshimiwa. Two, Gatobu, Honorable Gatobu toka Meru. Three, Honorable Naomi Shaban. Four, Honorable Mustet. Five, our chairman, Honorable Nelson Dzuya. Five, six, Mheshimiwa Joshua Kutuny. Seven, Mheshimiwa Mutava Musyimi. Nane, Mheshimiwa Kanini Kega. Tisa, Mheshimiwa Rachel Nyamai. Kijana Advice Mundalo. Rafiki wetu Joel Kibe. The meeting also
Hatua hii inajiri baada ya kikundi kinachoongozwa na Kanini Kega kumfukuza mwenyekiti wa Jubilee David Murathe na katibu mkuu Jeremiah Kioni kutoka chama cha Jubilee mwezi uliopita. Mabadiliko haya yanatarajiwa kuzidisha mvutano ndani ya chama cha Jubilee na kuzua utata katika mazungumzo ya uwiano kati ya upinzani na serikali. David Alex, Runinga ya Look Up.